Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Alright, mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power? Ni wasaa mwingine ambao tunakutana katika chimbo letu la wajanja, nalo ni Ga Power TV, kwa ajili tu ya kuweza kupata taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ambapo wewe umeamua kuishi au pale ambapo wewe unapatikana. Na taarifa hizo zipo katika kila engo ambayo wewe unaitaka, iwe gospel, iwe entertainment, iwe fashion, iwe culture, iwe jamii au taarifa yoyote ile ambayo unaitaka, hata sports, Ga Power tunakuletea hapa hapa, na hata historia za wale wasanii ambao wewe unatamani kuwafahamu, basi zote unazipata hapa hapa Ga Power TV. Kikubwa tu ni kukumbusha uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata notification, au ukitaka kuwa wa kwanza kuweza kujua Ga Power leo wameongelea nini au leo wameleta taarifa gani, basi uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, ambapo sasa tunapatikana Instagram, lakini sio Instagram tu, tunapatikana Twitter na hata pale YouTube kwa jina ni moja tu, Ga Power TV. Kikubwa ni kuweza kufollow katika Instagram pamoja na Twitter, lakini YouTube pale utaweza kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya notification au alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo wewe unazihitaji. Bwana, unaweza kusema katika misemo ya Kiswahili kwamba mafahari wawili hawawezi kuishi katika zizi moja, au watu wawili ambao ni washindani katika sehemu fulani hivi basi hawawezi kukaa sehemu moja. Hii imeweza kuwa proved wrong, au unaweza kusema hii imeweza kuthibitishwa tofauti au kuonyeshwa tofauti baada ya wapinzani wawili au washindani, tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine, kuweza kuungana na kuweza kusapotiana kwa kile ambacho wanakifanya. Kama ambavyo tumejua kama kumekuwa kuna wasanii wawili wakubwa katika mziki fulani, basi kunakuwa kuna kama kabifu fulani hivi ambapo kanaendelea kati yao. Nikutolee mfano tu mmoja ambapo ni ngumu sana kwa industry ya muziki kama Tanzania, yani Bongo Flava, kwa kuta Diamond Platnumz ameweza ku appreciate kitu ambacho amekifanya Alikiba na akaposti katika mtandao wa kijamii, au Alikiba amefanya kitu ambacho Diamond ameweza kuposti kitu ambacho Diamond amefanya na amekiappreciate akaposti, au Harmonize na vitu kama hivyo. Nini ni vitu ambavyo vimekuwa nadra sana, lakini kwa hali ya tofauti kabisa BIN JUSTIN KS ameweza kuthibitisha suala hilo na kuweza kumpongeza mshindani wake. Hapa nikiwa namuongelea star mwenye mapenzi yake ya kweli Putin Baby, wanapenda kumuita Official K Light, kwa kuweza kumpongeza juu ya juhudi zile ambazo anazifanya. Bwana BIN Justin ameweza kuappreciate kazi ambazo K Light amezifanya, ambapo kama unafahamu kwamba BIN Justin na K Light ni watu ambao wanashindana sana katika industry nzima ya muziki. Ni miongoni kwa game kama ya Tanzania tunaweza tukaweka level Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kwamba ni watu ambao wako level ya juu sana ya muziki, ambao kila mtu ana fan base kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Bado BIN Justin ameweka kuput aside ugomvi au tofauti zao ambazo wako nazo au hizo tofauti za kimuziki na masuala kama hayo, akaamua kuweza ku appreciate kitu ambacho K Light amekifanya. Ikumbukwe tu K Light ameweza kuanzisha TV, online TV ambayo inaweza ikatoa taarifa zote ambazo wewe pia unakuwa unazihitaji, na TV hiyo inaenda kwa jina la As News. Na hiyo ilikwenda kuthibitishwa na BIN JUSTIN KS baada ya kuposti katika Insta story yake na kuweza kumpongeza, na Insta story yake ilisomeka hivi: ampongeza sana bwana Birindwa mzee wa tambi nene, akaweka emoji fulani za kuchekacheka kwa kufungua TV kwa ajili ya kusupport our industry. Akaandika kwamba Afro East flavor to the world, akamtaga akaandika unene unakuharibia mwaya, then akacheka, ila mwishoni akasema anyways hongera, akaweka alama fulani hivi kama ya mkono au alama fulani hivi kama ya kuonyesha ni nguvu. Ni swala nadra sana kukuta msanii anaweza kuappreciate kazi ya msanii mwenzie mkubwa ambao either wanalingana level na vitu kama hivyo. Ikumbuke tu BIN Justin pia ni kiongozi wa Ga Power Production, lakini pia ni kiongozi wa Ga Power TV. Kwa hiyo ameweza kuappreciate kitu ambacho Official K Light ameweza kukifanya, kuweza kufungua TV hiyo ambayo itakwenda kwa pamoja kuweza kupush muziki wa Afro East Flavor to the world. So wewe unachoona una appreciate kitu ambacho BIN Justin amekifanya.
Au unaona ni kwamba amemzingua tu yetu. E bana, baada ya BIN JUSTIN KS kuweza kuvunja ukimya na kuweza kumpongeza Official K Light kwa uamuzi wake wa kuweza kufungua TV ambayo itakwenda kusapoti mambo tofauti tofauti katika mziki na hata nje ya mziki wa Afro East Flavor, K Light ameona isiwe kesi bwana, naye ameweza kuputa side tofauti zao na ameweza kumjibu mzee mzima Bin Justin na kuweza naye ku appreciate juu ya kile ambacho mwenzake ameweza kukifanya kwa kuweza ku appreciate kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Haya yamethibitika baada ya Official K Light kuweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii, yaani Insta story yake, na kuweza kurepost au kuweza kucheka au kuweza ku appreciate kile ambacho Bin Justin ameweza kukifanya kwa kuweza kumpongeza yeye kufanya kile ambacho aliamua kukifanya, yaani kufungua TV kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa. Na posti yake iliyopatikana katika ukurasa wake wa Instagram unaopatikana kwa jina la official_klight ulisomeka hivi. Anza kwa kucheka na akaandika, salamu za mzee Chuga zimenifikia, ushauri wangu tu Kanumba wetu, kwa sababu kwenye kuimba ujui, nasubiri niangalie movie zako nione wapi unafiti. Hiyo movie unaweza, basi nitakupa kolabo ya movie, alafu kwenye movie nitakuwa baba yako. Akaweka hashtag Putin na alama fulani hivi ambayo anapenda kututishia ya kabastola fulani hivi ka kijani. Hayo yalikuwa ni majibu ya Official K Light kwenda kwake Bin Justin Simba, Bin Justin KS, msanii wa Afro East Flavor, kuonyesha kwamba K Light yuko serious na kazi ambayo anaifanya na anajua nini anakifanya au anamaanisha, akitaka kuonyesha kwamba kazi ya TV aliyoianzisha sio tu kusupport Afro East Flavor, lakini pia kuweza kuwafanya vijana wenye talents tofauti tofauti kuweza kufikia yale malengo yao. Maana unajua sio kila mtu ana talent ya kuimba, kuna watangazaji, kuna nini na vitu kama hivyo. Akaona bora atoe chance kwa vijana wale wenye talent kuweza kujiunga katika TV yake ambayo inakwenda kwa jina la As News, ambazo hiyo ilithibitika katika Insta story yake ambayo aliposti tena kwa kuandika, baada ya kipindi cha Bango la Mtaa kuendelea kufanya vizuri, tunawatangazia vijana wenye talent ya kutangaza na wanatamani kujiunga na As News, wani DM niwape utaratibu wetu. As News inatamani kuwa na vipindi vingi tofauti ili kukuza industry yetu. Nafasi ziko wazi, jinsia zote mnakaribishwa. Akashukuru, lakini akasema As News ni yetu sote. Kumbe lengo la K Light sio tu kuweza kusupport Afro East Flavor, lakini akaona angalia upande wa pili kwamba kuna wale wana vijana ambao wenyewe hawako kabisa interested na mziki au hawana kipaji cha mziki, lakini kuna watangazaji, kuna vitu kama hivyo. Akaona ni bora aanzishe online TV ambayo itakwenda kuwasaidia vijana watangazaji watakaosaidia kupush mziki wa Afro East Flavor kwenda viral zaidi kule ambako kila mtu anatamani awe. Comment yako kwenda kwa Official K Light, wewe unamshauri nini katika industry yake ya muziki, lakini pia hata katika TV yake ambayo inakwenda kwa jina As News, kipi ambacho unaona ni bora aongeze, kipi ambacho unaona apunguze? Maana sote lengo letu ni moja tu, kuweza kuwahabarisha, lakini pia kuweza kufikisha Afro East Flavor iweze kwenda mbele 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 zaidi. Hii ni Ga Power TV na hii sauti unaisikia si ya mwingine bali ni Voice Lady Blessed One Shami. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa ciao.